Inasema 41% of frst time dads are now over 35.
Wewe umenyamaza.
Many, many men are delaying fatherhood like never before. Sahii watu wanatoroka fatherhood. Na hapa nikiangalia comment section, wase wengi walikuwa wanaongelea story ya finances. Wase wengi wataki kuingia kwa hiyo issue ya parenting na kuwa na home na family kama wako financially stable.
Na mimi na agree.
We ni malaya tu, we ako hata tudo tukupatie sahii tu bro $10 million ati ndio hii fanya kitu. We bado ni yule yule tangu shule.
Hey,
Pata noti sasa, dan come tule.
Ndio tule tule.
Mi ni yule yule.
Lakini mi part yangu ya pesa inakuanga kuna venye wewe unataka nikupende, but kuna venye mi nataka kupendana.
hapa tunaongelea fatherhood.
Si ndio hiyo part sasa. Huwezi kuwa father kama hujapenda mtu mwenye anaweza kupea offspring, ama mnapanda na pandana.
Si uji hizo ndo vitu wasichana wanafanya siku hizi, watoto ni sura mbaya, fuck.
Wewe unatoa tu suruali juu ni usiku na uko kwa wenyewe.
The fuck? Msichana anatembea tu na mtoto. Uliza huyu jamaa akiwa teenager.
Tulikuwa na huyu jamaa aliona mtoto mwingine ako na kiara na ni mtoto. Si ulimuona nywele yake imeanzia wapi?
Kwa kisogo.
But pia mwache tu kudinya kila mtu madem.
Alafu
Kuna watu tuko hapa tunaweza tu, alafu mna wewe tulia, mimi na Dan tunabonga.
Sawa.
hakuna huyu jamaa anajibonga, acha malize.
Dan, sautaki story zangu.
Kwenda.
So after hapo unabaki na Monty, na Monty. Monty ako na bash nyumbani ya watoi.
Hakuna, tunaenda tu na wewe.
Nyie jibongeni.
Utakula wau wau ama shots?
Mimi.